Sema jamani, achaneni na habari za maandamano. Tufanye kazi, maisha mengine yaendelee tarehe 7. Kwa wanangu, hichi ndio nilichokuwa mnakitaka hichi. Kwa hiyo hao wanajiita wanaharakati wa nje ya nchi ndio walichokuwa wanahamasisha nyie muandamane ili nchi yetu ikose mapato, sisi tukose kufanya kazi, tupate riziki zetu, mambo yasiende. Imagine leo ni Jumanne, sio weekend. Hii siku ya 7/7, miaka mingine biashara za watu zinaendelea. Hapa kuna saluni, pale kuna nini, kuna duka la accessories za magari, mambo hayaendi. Kwa mwanangu ndio mlikuwa mnahamasishwa ili tukose riziki, nchi ikae kimya kama hivi. Hata kama watu hawajatoka, ndio na sisi tusema watu wasitoke, watu watoke kufanya kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo wanangu, mmeogopesha Watanzania wenzetu, biashara zimefungwa, mambo hayaendi, tunahitaji mahitaji yetu hatuyapati. Kwa hiyo wanangu, hiki ndio mlichokuwa mnakitaka. Vijana hawapati hela, michongo inafeli leo sababu ya mliogopeshwa. Kwa wanangu, mlikuwa mnaambiwa mtumie akili, achaneni na maandamano. Ndio mlikuwa mnataka tukae kwenye hali hii leo. Unakuja unataka huduma fulani uipati. Kwa hiyo hichi ndio mlikuwa mnahamasishwa kwamba andamaneni ndio ili nchi isifanye kazi yani tusije. Wanangu, Watanzania kuweni makini sana na hawa wanajiita wanaharakati. Watakupotezeni wewe na familia yako, ndio mtakuja kutoana huko kituo polisi au pigwe shaba ufe sababu ya usenge wenu.